Kwingineko, hazina ya kahawa maarufu kama Cherry Fund imepunguzwa kwa shilingi bilioni 1. Hii ni baada ya kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa kutenga shilingi bilioni 3 kwa hazina hiyo badala ya shilingi bilioni 4 kama ilivyopangwa hapo awali. Kamati hiyo pia imetenga shilingi bilioni 2 za kulipa madeni ya kahawa. Mwenyekiti wa kamati hiyo Ndindi Nyoro amesema kwamba kupunguzwa kwa bajeti kunaathiri ngazi zote za serikali ili kushughulikia pengo la bajeti kufuatia kukataliwa kwa mswada wa fedha mwaka 2024.
We have provided money for coffee Cherry Fund, Kenya shillings 3 billion. And Honorable Speaker, we have also provided monies 2 billion to start paying the coffee debts owed to coffee farmers, Honorable Speaker, and coffee societies. Honorable Speaker, we have provided monies for sugar reforms, which we continue, Honorable Speaker, to provide for us to continue supporting our sugar cane farmers. Honorable Speaker, we have provided Kenya shillings 1.5 billion to act as the defense of raw milk prices so that the milk prices, the dairy farmers can get at least 50 shillings per liter, Honorable Speaker, every now and then, even when there is abundance of the feed, Honorable Speaker. We have also provided, Honorable Speaker, monies, 2 billion shillings, that will go into purchase of coolers